Ni siku ya tatu katika semina ya vijana ambayo imejumuisha marika yote vijana, ninaona watu wazima sana, viongozi wetu wa kiroho. Lakini jambo ambalo limenishangaza zaidi ni pale ambapo marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu, ndugu zangu waliponiambia tunakufuatilia karibu sana ukiwa kule Kinondoni Revival. Haleluya. Sikujua kama kuna mtu ambaye huwa anarekodi humu halafu anarusha huko juu kwenye YouTube. Sasa nilipouliza mnanifuatilia kivipi, wakasema tunakusikiliza kule unavyofundisha. Na mimi nasema sifa na utukufu kwa Mungu, asanteni mnaorusha kwenye matangazo. Kwa idadi ya watu wanaosikiliza ni zaidi ya hawa ambao mnaonana humu ndani. Na Mungu ana njia zake za kugusa watu. Anagusaje mimi sijui. Siku moja nilienda kwenye kanisa moja. Somo ambalo leo tunajifunza ndio somo ambalo nilifundisha hilo kanisa. Nikafundisha, nikamaliza, nikaondoka zangu. Kumbe na wenyewe walikuwa na mtu anafanya mambo ya kurekodi rekodi, akawa anarusha huko. Kuna mtu mmoja akachukua na kuandika kwa makini yale mambo tuliyojifunza, ambayo leo tutajifunza pamoja. Halafu akafanyia kazi. Ikapita kama miaka 4 hivi. Miaka 4 imepita, nikasikia simu ikiita. Anaongea mama mmoja, habari nzuri, wewe ni fulani? Nikamwambia mimi ndio huyo fulani. Akasema sawa, mimi unifahamu, ninaomba uje uwe mgeni rasmi kwenye mahafali ya shule yangu. Kwenye mahafali ya shule yako eh? Nikamwambia mimi sikujui, wewe unijui, hii mambo ya mimi kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yako inatoka wapi? Akasema wewe unijui, mimi nakujua. Nakujua kwa sababu tu nilikusikia na nikachukua hatua. Ninataka uje uone kitu ambacho Mungu alikifanya kutokana na kile kitu ambacho alisimama na kufundisha. Nikajaribu kumdodosa, akasema sitokuambia, wewe njoo. Kaambia huko unakoniita kuna usalama huko? Aliniambia niende Tabata. Nikamwambia kuna usalama huko. Kanielekeza njia. Kaambia sawa basi nitajitahidi nije. Kwa nikamtafuta rafiki yangu wa pili, nikamwambia bwana, hebu nimealikwa huku, nikawe mgeni rasmi, mtu mwenyewe simjui, jambo lenyewe silijui. Kwa kama kidogo napata utata utata na kuogopa, lakini ameniambia ni mtu mwema, wacha twende, halafu tutaangalia mambo atakavyokuwa kule. Tukaambatana na rafiki yangu tukaenda kwenye hiyo shughuli. Basi tukafika tukakuta kuna shule pale na watoto chekechea sijui na nani ndio wamefanya mahafali na mambo mengine. Shughuli ikaenda ikaisha. Mimi nikawa najiuliza kitu gani hasa ambacho kimeniunganisha mimi na yule mama. Sasa wakati mwenye shule alipopewa nafasi ya kuzungumza, akasema hii shule nilianzisha kwa sababu siku moja kuna jamaa mmoja huyu hapa alikuja akafundisha, mimi nilimsikia kwenye redio, nikaandika chini. Nilipoandika chini, alitufundisha jinsi gani ya kuweza kufanya biashara kwa kutambua nafasi ama fursa katika eneo uliokuwepo. Sasa katika kule kuandika yale mazoezi yaliyotupa, mimi nikawa nimeandika eneo fulani ambalo lilikuwa ni shule. Halafu alivyotufundisha anasema angalia kama hii imekidhi kigezo hiki. Nikawa na tiki na tiki, nikaona shule imepata maksi nyingi. Nikaenda kuanzisha shule. Nilivyoanzisha shule, nikaanzisha kwenye kichumba cha kwanza, nyumba kwenye kichumba. Halafu majirani wakasema, ah, yule anatunza vizuri sana watoto wetu, wakamwongezea watoto, akaingia chumba cha pili, wakamwongezea watoto, akaingia chumba cha tatu, baadaye akajenga shule yake. Haleluya! Haya maneno tunaongea kama maraisi maraisi, lakini Mungu ana jinsi ya kugusa watu wake. Anawagusaje? Mimi sijui. Mimi kazi yangu ni kusimama Zungumza kile ambacho Mungu anapenda kuzungumza. Nikimaliza funga virago vyangu na ishia zangu kwa mrembo wangu. Haleluya. Hayo mambo mengine Mungu anajua jinsi anavyofanya mwenyewe. Jana tulijifunza habari ya kupika mawindo. Kwa tukazungumza habari nyingi kidogo, tukatoa na mifano live, na ukaona wale waliopika mawindo zaidi ndio waliopata fedha nyingi. Halafu kuna wachache ambao walipata fedha kidogo sana, wale walikuwa ni wafanyabiashara ambao wao wananunua bidhaa iliyokamilika, wanaenda kuuza bidhaa iliyokamilika. Hao ndio watu wengi upande wa Tanzania. Sio jambo baya, ni jambo zuri. Zaidi ya 70% ya wafanyabiashara Tanzania wanauza bidhaa iliyokamilika. Ni jambo zuri, lakini fursa ya kutengeneza fedha nyingi zaidi inakuwa ni ndogo kidogo. Na uliona ule mfano, watu waliosimama hapa mpaka hapa, na nikawatenga wale wengine wawili, wale wawili walipata fedha kidogo wafanya biashara. Mmoja aliuza mkanda na mwingine sijui aliuza bidhaa gani ile. Halafu hao wengine hawa kama vile walitengeneza fedha nyingi kwa sababu walijaribu kupika mawindo yao. Walijaribu kuchukua kitu ghafi wakakibadilisha mfumo wa kile kitu, wakatengeneza kitu ambacho kiko tayari kuliwa ama kutumika na mlaji. Lakini nilipoondoka na nikatafakari tafakari kidogo, kuna mfano mmoja sikuwa nimeutoa. Sasa wacha niutoe huo mfano, alafu tukimaliza tuanze leo. Haleluya. Kuna kitu kinaitwa fedha. Fedha ni mawindo. Fedha ni sawasawa na malighafi. Wewe ukiwa ni mfanyakazi, Mungu kakujalia unapata mshahara. Mshahara ni mawindo, kama ambavyo yule mwingine alikusanya pale karoti, tukamwambia karoti ni mawindo, nenda katengeneze juisi ya karoti. Kama we ni mtumishi wa Mungu, pengine ni mchungaji, pengine ni mtume, pengine ni nabii, pengine ni mwinjilisti, unapewa posho. Ile posho ambayo Mungu anakupa, yale ni mawindo, ni sawasawa na malighafi, raw material. Inatakiwa uiprocess ile iweze kuzalisha. Kama we ni mfanyakazi halafu hauchukui fedha kama mawindo, kama nyama ghafi ambayo inatakiwa ipikwe itengeneze nyama mchemsho, ipikwe itengeneze nyama ya kuchoma, ukila hiyo fedha bila kuizalisha, kuna hatari kubwa mbele ya safari, maisha yako yakawa magumu. Uliwahi kujiuliza kwa nini wafanyakazi wengi hawana maisha mazuri lakini wana uhakika wa mshahara? Ni kwa sababu Mungu akipitisha fedha mkononi, badala ya kufikiria kwamba ile ni malighafi, badala ya kufikiria kwamba ile ni raw material, badala ya kufikiria kwamba hii ni nyama inayotakiwa kupikwa ili nitoe nyama choma, yeye anaitafuna mbichi mbichi. Unapewa mshahara, unakula wote. You are eating your own future. Unaenda kwenye biashara, umetengeneza faida, badala ya kuzungusha faida, unakula faida na mtaji. Unakula maisha yako mwenyewe na biashara yako mwenyewe. Fedha tunayoyapata ni mawindo. Haleluya! Kwa lazima ujifunze jinsi ya kutumia fedha hiyo kuizalisha. Ukipata fedha, tumbukiza sehemu kwenye biashara. Ukipata posho, tumbukiza sehemu kwenye uwekezaji. Ukipata ujira wowote, tumbukiza sehemu kwenye mahali ambapo patazalisha kidogo kidogo, kidogo kidogo. Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba. Haleluya! Kwa hiyo ni lazima kama mfanyakazi anza kubadilisha mtazamo wako wa kufikiri. Biblia inatuambia wazi kwenye mfano wa talanta, waliitwa watumishi wakapewa mafungu ya fedha. Katika wale waliopewa mafungu ya fedha, watatu walikuja kutoa hesabu.
Mmoja mafungu matano akazalisha matano. Alichukua fedha kama mawindo akaenda akaizalisha kwa kufanya biashara. Wa pili akapewa mafungu mawili akaenda kuzalisha mafungu mawili akabakia na mafungu manne jumla. Watatu hakuchukua fedha kama mawindo, yeye alichukua fedha kama fedha, kama ambavyo mimi na wewe tunawaza kwamba fedha ndiyo mwanzo na mwisho. Kachukua ile fedha akaihifadhi. Ilipokuja wakati wa kutoa hesabu akasema, ile fedha ulionipa hii hapa, nakurudishia fedha yako. Hakuipika ile fedha, hukumu yake ilikuwa ni mbaya. Mungu atusaidie. Kama we ni mfanyakazi, tambua kwamba fedha ni mawindo. Haleluya! Lazima uipike hiyo fedha izae kitu kingine. Fikiria siku hauna nguvu. Fikiria siku umestaafu, fedha hiyo haipo, utaishije kama ukuigeuza kuwa bidhaa ya aina nyingine yenye kukuzalishia fedha wakati uko unaipata hiyo fedha? Fikiria umefikia umri wa miaka 55, miaka 60, unaambiwa kwa mujibu wa sheria ni lazima ustaafu kazi, mshahara unakoma. Unafanyaje? Tushukuru Mungu tu, hii habari ya kikokotoo hii ilitaka kututoa roho juzi juzi hapa. Isingekuwa neema ya mheshimiwa, pengine mpaka kesho wafanyakazi tungebakia tunahangaika hangaika kulia, kushoto, mbele, nyuma, hatuna mbele wala hatuna nyuma. Una uhakika gani utapata mafao yako? Wewe unawaza fedha ya pensheni, fedha ya pensheni, fedha ya pensheni. Nani alikuambia utaipata hiyo fedha ya pensheni? Mimi nikistaafu nitachukua hela zangu. As if ile fedha imekaa na kusubiria siku ukifika umestaafu na yenyewe inachomoka pale. Hakuna kitu cha namna hiyo. Inaweza ikatokea ukapewa siku hiyo hiyo ubarikiwe. Inaweza ikatokea ukachukua miezi mitatu, inaweza ikatokea ukachukua miezi 6, inaweza ikakuchukua miaka na miaka kushughulikia swala la pensheni yako. Hapo katikati unaishije? Fikiria we ni mfanyakazi, hutaki kuchukua fedha kama mawindo, kuipanda kuzalisha. Unaenda kazini, unaambiwa kuanzia leo ajira yako imefikia ukomo. Kuna jambo limetokea hapa na wewe ni mmojawapo, kwa hiyo nyinyi wote mmesimamishwa kazi. Unaishije wakati hukutumia fedha kama mawindo kuipanda mahali ili izae? Unaishije sasa? Ajira imefikia mwisho. Fikiria umefanya kazi miaka 5 na unaambiwa kabisa huu mradi muda wake ni miaka 5. Miaka 5 ikifika ajira imekoma. Mwaka wa kwanza unakula fedha, mwaka wa pili unakula mshahara, mwaka wa tatu unakula mshahara, mwaka wa nne unakula mshahara, mwaka wa tano umefika, pup, unafanyaje pale? Wanakuambia mradi umekwisha, tumemalizana na wewe, chukua mshahara wako wa mwisho huu hapa, bye bye. Fedha uliila hukuifikiria kwamba ni mbegu ambayo inaweza ikapandwa ikaota, ikamiminiwa maji, ikamea, ikazaa kwa makumi, mathelathini, 60, 90, kwa maelfu. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo kubwa ambalo ninatamani lijengeke katika moyo wako na uchukue hatua, tambua ya kwamba fedha ni malighafi na sio bidhaa iliyokamilika. Chukua hiyo fedha, nenda kaipande mahali ili ibadilike, iweze kuleta matunda na mavuno mengi kwa ajili yako na familia yako. Haleluya! Usipokuwa na mtazamo huo, maisha yako yanaweza kanasa mahali kiuchumi, maisha yako yanaweza kanasa mahali kibiashara, maisha yako yanaweza kanasa mahali katika uwekezaji. Viongozi wetu wa kidini hawa niwaombe tu, na hapa washirika sasa mjitahidi mfunge masikio yenu, nataka niongee nao kidogo. Huku nyuma huku wengine ndio wake zenu. Uliwahi kujiuliza ikitokea wewe haupo huku anaishije? Posho inayotoka kwenye kikapu cha sadaka hatoipata kwa sababu yeye sio mchungaji. Mchungaji ni wewe, yeye ni mama mchungaji huku. Hali inakuwaje?
Waliokaa huku nyuma wengine ni watoto wenu. Kama hujajipanga na kuchukua ile posho ukasema Mungu nisaidie, hii ni mbegu niende kuipanda, niongoze mahali pa kuipanda, usipopika hayo mawindo yanayoitwa posho ya kichungaji ama posho ya utumishi ama zaka ama fungu la kumi ama sadaka maalum, mbele ya maisha shughuli itakayokukabili kijasho kitakutoka. Lakini hata hizi kazi zetu za kiutumishi wakati mwingine inaweza ikatokea, siombei na wala sitaki itokee, mkapishana katika mitazamo kwenye uongozi, wakakwambia mlango ule pale, tangulia. Unafanyaje? Unaenda nyumbani, mama anakusubiri kule, atambui kama wewe mchungaji, kule anachotambua wewe ulimuoa, ulimzimia. Watoto na wenyewe wako kule. Ukienda nyumbani usikiwa na kuita mchungaji. Kwani mimi nikiendaga nyumbani watoto wanasema Mwasibu Busara, Mwasibu Busara. Wanasema baba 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 baba. Hiyo biashara ya uhasibu huko huko mbele yako. Hatujui mambo yako ya kiuhasibu. Na wewe ukienda nyumbani huanzi kusikia mtu anasema mchungaji karibu, mchungaji karibu. Utasikia baba karibu, baba karibu. Ukishaonyeshwa mlango hapo, huna fedha mfukoni, hukutumia fedha kama mawindo ambayo yanatakiwa kubadilishwa ili aweze kutoa kitu ambacho ni cha thamani, unakwama kama mchungaji. Na wakati mwingine Mungu anatupa neema. Mimi niseme wazi tu, kwa sababu mimi sijawahi kuwa full time pastor, lakini nimeshughulika na wachungaji kidogo. Nimeenda kwenye mikutano ya wachungaji kidogo. Wapo wa Pentekoste, nimehudhuria mikutano mingi. Wapo wa KKKT, nimehudhuria mikutano mingi. Kuna wakati hutokea mshirika kaguswa na Mungu ukambariki, halafu anakuja kwako anasema, mchungaji, Mungu amenigusa, Mungu amenibariki, halafu akaweka kwenye bahasha kitu kizuri, vup, kakudondoshea kile kitu kizuri. Unakifanyia nini kile kitu kizuri? Inawezekana akakupa 10,000, ni fedha. Inawezekana akakupa 100,000, ni fedha. Inawezekana akakupa 1,000,000, ni fedha. Nimewahi kuona mchungaji kapewa milioni 100. Milioni 100. Tukapiga naye shule, akamwambia, "Bwana, kuna mshirika huku kanipa milioni 100. Tafadhali naomba uje unisaidie, nafanyaje na hii fedha?" Haleluya. Nikamuita pale tukakaa naye, nikamwambia sasa hii fedha hii, tuipeleke hapa. Hapa pana usalama, japo utapata 12%. Tukapata jamaa mmoja anatoa 12%, taasisi moja ya fedha, akaiweka pale, atakuwa anapata milioni 12. Nikamwambia mchungaji, kwani wewe matumizi yako kwa mwezi milioni 1 inafika wewe? Kama haifiki milioni 1, kwa nini tusiweke hapa ukapiga milioni 12 kwa mwezi, kwa mwaka, ambao ni sawa sawa na milioni 1 kila mwisho wa mwezi. Hata kama kikapu cha sadaka hakijatema, riba imetema. Haleluya. Mchungaji akasukuma maisha yake, anahudumu huku mambo yanaendelea. Ukiweza kama mtumishi wa Mungu kutunza kiwango kidogo cha fedha, Biblia inatuambia aliyekuwa mwaminifu kwenye kidogo, Mungu muongezea. Ghafla utashangaa anakuja na mwingine anaongezea, anakuja na mwingine anaongezea, anakuja mwingine anaongezea. Baada ya muda hautahitaji tena kuangalia kikapu cha sadaka, macho yako yatakuwa kwa Mungu na utamshukuru Mungu kwa jinsi alivyokubariki. Haleluya. Mchungaji huyo huyo siku si nyingi tena akaibuka mshirika mwingine, kampa gari la milioni takriban 200 thamani yake, brand new Toyota Land Cruiser VX. Kwa nini? Aliweza kutunza fedha ndogo, halafu akaweza kutunza fedha ya kati, Mungu akambariki kwa fedha kubwa. Usidharau fedha ndogo. Fedha ndogo huleta fedha kubwa. Kwa hiyo wachungaji, sikilizeni na wekeni kwenye matendo. Fedha tunayoipata iwe ni sadaka, iwe ni posho, ni kwa ajili ya kupanda, ni kwa ajili ya kuzalisha, ni kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu mbele ya safari. Ukikaa vizuri kiuchumi, inawezekana kabisa usiwe na Distraction, usiwe na mambo mengi ya pembeni ambayo yanakusababisha ushindwe kuwa na muda na utulivu na Mungu, ukaanza kuwasumbukia na kuhangaikia mambo mengine, halafu baadaye ukajikuta huko katika viwango vya juu. Ninafahamu kabisa wapo watumishi wazuri wa Mungu ambao Mungu kawabariki na wanaiweka hii shule kwenye matendo. Wewe weka kwenye matendo na mimi niweke kwenye matendo, kanisa tukiweka kwenye matendo, mimi nakwambia Mungu ataleta mlipuko wa ajabu katika familia zetu. Haleluya! Lakini inahitaji nguvu, inahitaji nidhamu, inahitaji bidii, inahitaji kujikana kwa kipindi, inahitaji kuhakikisha unakuwa mnyenyekevu, unahudhuria mafunzo, unaweka kwenye vitendo, huku ukimtegemea Mungu akufungulie njia. Bila nidhamu huchomoki. Alikuwepo mchungaji mmoja, sasa sijui kwa nini leo naongea mambo ya wachungaji, lakini inawezekana Mungu ana kusudi lake. Huyu mchungaji huyu ambaye mimi nilijifunza kutoka kwake kwenye kitabu kimoja kinaitwa Money Will Not Make You Rich. Ni mchungaji mweusi kama mimi kama wewe, mwenye kanisa kule Urusi, Ukraine. Na akaja akasimama madhabahuni akafundisha habari nzuri sana ya wale watumishi watatu ambao walipewa mafungu ya fedha. Halafu alipofundisha akamaliza, akamlaumu kama kawaida tunavyomlaumu yule mtumishi wa tatu. Alipewa shilingi moja akaiweka kwenye leso, akaiweka ardhini, haikuzaa. Alafu alipoenda kuketi nyumbani jioni, Mungu akamuuliza, hivi leo ulifundisha nini kule madhabahuni? Ni kama mimi hapa nikitoka afu nikaenda nikaketi, alafu Mungu ananiambia ulifundisha nini leo kule madhabahuni? Halafu yule mchungaji akasema leo nilifundisha kuhusu talanta, halafu yule jamaa watatu alikuwa hajafanya vizuri. Mungu akauliza, yule jamaa watatu kwa nini nyinyi huko duniani mnasemaga hajafanya vizuri? Akasema hakuzalisha. Akasema ni sawa, hakuzalisha yule jamaa mtu wa tatu, lakini baada ya siku nyingi yule kabaila, yule tajiri, yule mwajiri wake aliporudi, aliikuta ile shilingi moja. Wewe mbona nikikupa fedha Jumapili, kabla haijafika Jumapili fedha zimeshaisha? Kwa nini fedha zako hazigongani Jumapili mpaka Jumapili? Nani ni mbaya? Ni huyu ambaye ulisimama kumlaumu madhabahuni, ama ni wewe ninayekuletea sadaka kwenye kikapu, lakini ikifika katikati ya wiki fedha zimeisha? Mchungaji akawaza, akagundua hapa nimenasa. Mungu akamwambia, haya maandiko niliyoyaandika kwa habari ya talanta sikuyaandika kwa ajili ya muyatafsiri kama kipaji. Ni sawa, unaweza ukaleta ufunuo wa kipaji, lakini kwanza nilikusudia kumfundisha mtu habari za fedha, halafu pili ndio aje mambo mengine. Kuanzia leo nakuomba ujirekebishe tabia yako, sadaka nayokupa Jumapili igongane na Jumapili. Mchungaji akaona hapo pazito. Mungu ndo anamwambia hivyo, afanye nini? Akaanza tabia kidogo kidogo, anaweka akiba, anaweka akiba, anaweka akiba, anaweka akiba. Mungu akambariki, akawa ni mchungaji mmojawapo ambaye yuko kwenye viwango vya juu sana kwenye masuala ya biashara, uchumi na fedha. Kwa hiyo wachungaji, Mungu ametupa neema, tuitumie hiyo neema vizuri kwa kadiri Mungu atakavyowajalia. Haleluya. Haya basi, hilo lilikuwa ndio ambalo lilikuwa limebakia jana. Leo tupige hatua. Tungependa kujifunza habari za biashara. Jana tulijifunza habari za kupika mawindo. Leo nataka tujifunze habari za biashara kidogo. Na katika biashara tutajifunza mambo makubwa 7. Na haya mambo tutajifunza kupitia pengine hadithi kubwa mbili. Hadithi ya kwanza ipo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 47 mstari wa 13 hadi wa 24. Biblia inazungumzia habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu. Ningependa tujifunze habari zake kidogo, halafu mtu wa pili tutajifunza habari za mama mjane ambaye naye aliambiwa afanye biashara. Wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa.
Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanani kwa nafaka walioinunua. Manake Yusufu aliuza nafaka, aliuza mahindi, aliuza maharage, aliuza kunde, aliuza mbaazi, ni jamii ya nafaka, na akakusanya fedha yote. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Fedha zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanani, Wamisri wakamjia Yusufu wakasema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama, kama fedha zenu zimekwisha. Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu. Yusufu akawapa chakula badala ya farasi, kondoo, ng'ombe, punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule. Kwa hiyo hapa tunaanza kuona kitu wanaita barter trade. Tunafanya biashara bidhaa kwa bidhaa, sio bidhaa kwa fedha. Mstari wa 20, Biblia inasema, basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri, maana wa Misri waliuza kila mtu shamba lake, kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana. Nchi ikawa mali yake Farao. Biblia inatuambia habari za mtu anaitwa Yusufu kwamba ilitokea njaa. Kabla njaa haijatokea, mfalme aliota ndoto. Yusufu akapewa neema ya kwenda kuitafsiri ndoto. Alipotoa tafsiri ya ndoto, mfalme akampa cheo, yeye ndio awe mtu atakayesimamia mradi wa uvunaji wa vyakula na kuhifadhi kwa ajili ya kuweza kusaidia taifa katika miaka 7 ya mavuno mengi, halafu na miaka 7 ya njaa, jumla miaka 14. Yusufu akaanza kufanya hiyo shughuli ya kutoka na kwenda kukusanya mazao, kukusanya mabaki kwenye mashamba, anaweka kwenye magala. Anachukua anaweka kwenye magala. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba. Kwa kawaida binadamu akiwa nacho huwa hawazi kama kutakuwa kuna shida. Subiri siku mtikisiko utokee, kama ule mtikisiko uliotokea mwezi wa tatu. Nafikiri wote tunaukumbuka mtikisiko wa mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Baadhi ya nchi waliambiwa wakae ndani wasitoke. Unakulaje wakati hauna akiba? Kwa ule mtikisiko ukaanza mwaka wa 8, njaa kidogo ikapiga. Njaa ilipopiga watu wana pesa pesa. Yusufu akasema sawa, nipeni fedha, mimi nawapeni nafaka. Kaenda mwaka wa 9, mwaka wa 10, njaa ikapiga zaidi, fedha zimekwisha, hawana fedha, wanafanyaje? Wakasema basi bwana Yusufu, we mradi una nafaka, mradi una mahindi, mradi una mchele, mradi una nini, tupe sisi hiyo, halafu sisi tutakupatia wewe wanyama. Huyu akampa ng'ombe, huyu akampa farasi, huyu akampa punda, huyu akampa nini, wanyama wote wale wakaisha. Kama ukiweza kuizuia hii taa hapa kidogo nitashukuru. Akaja watatu, wanyama wameisha, fedha zimeisha, lakini njaa bado imewabana. Wakawaza wafanye nini? Akawaambia sasa hivi kitakachotokea tubadilishane kwa nafaka kwa ardhi. Kwa hiyo huyu anakuja, mimi nina kipande changu cha ardhi. Anamwambia sawa, vizuri sana, una kipande cha ardhi, nakupatia debe moja, wewe unanipatia ardhi. Anampa kipande kidogo. Huyu mwingine anakuja anampa kipande kingine. Akanunua shamba la kwanza, akanunua shamba la pili, akanunua shamba la tatu, akanunua shamba la nne, akanunua shamba la tano. Baada ya muda akanunua, Biblia inatuambia nchi nzima. Fikiria mtu mmoja amiliki mkoa wote wa Dar es Salaam. Fikiria mtu mmoja amiliki Dar na Morogoro. Fikiria mtu mmoja aweze kununua nchi yote ya Tanzania.
Kwa ajili ya njaa. Yusufu alifanya biashara. Sasa hapa katika habari ya mambo saba, niruhusu kwanza nikufundishe, halafu tukimaliza kufundishana nitakupa zoezi. Hili zoezi tutalifanya wote. Kwa hiyo nitahitaji usikilize kwa makini kila point nitakayoizungumza, halafu tutafanya zoezi. Tutapita point, tutafanya zoezi. Tutapita point, tutafanya zoezi mbele ya safari wakati tunamaliza. Jambo la kwanza ambalo natamani ulijue kwa habari ya biashara, kwa habari ya utangulizi, biashara ni kuuza bidhaa ama kutoa huduma kwa faida wakati unatatua matatizo ya watu. Lazima liwepo tatizo. Kuna tatizo la njaa. Unalitatuaje? Ninalitatua tatizo hili kibiashara na sio ki-NGO. Nalitatua tatizo hili sio kimsaada, lakini kibiashara. Kwa hiyo wewe una njaa, hauna chakula, mimi ni mfanyabiashara, nitakusaidia kutatua na kujenga afya yako kwa kukuuzia nafaka. Isaya 48 mstari wa 17, Biblia inazungumza habari ya Mungu kutusaidia katika kutengeneza faida. Inasema, mimi Bwana Mungu mkombozi wako wa Israeli, mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida. Lengo mojawapo kubwa la kufanya biashara ni ili upate faida na sio upate hasara. Kesho Mungu akitujalia tutaongea zaidi mambo ya faida. Katika sifa saba za bidhaa ama huduma ambayo itakusaidia kibiashara, sifa ya kwanza, tafuta uhitaji, ama kibiblia wanaita vyombo vitupu. Kabla hujauza kitu, fikiria kuna utupu gani katika hilo eneo, kwa sababu siri ya biashara ni kwenda kujaza utupu, ni kwenda kujaza uhitaji. Kuna mtu anahitaji kitu hiki, unaenda unajazilizia. Mimi ninahitaji nguo, nakuja na kuuzia nguo. Yule mmoja jana alikuwa anauza karoti, mimi nahitaji karoti, nahitaji sijui pilipili hoho, mimi na uhitaji, yeye anajaza ule uhitaji. Akijaza ule uhitaji kibiashara anatengeneza faida, wakati mimi amenitatulia tatizo langu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia inatuambia jinsi Mungu alivyoiumba dunia na kwamba katika uumbaji kuna utupu ndani yake. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kuna hali ya utupu ama hali ya uhitaji ambao nchi imeumbwa nayo. Haitotokea hata siku moja opportunity zote zimekuwa fulfilled. Haitatokea hata siku moja fursa zote za kibiashara zimetoweka. Hapana, kila wakati kutakuwa kuna mtu anahitaji kula, wewe unatakiwa msaidie chakula. Kila wakati kuna mtu atatokea na kiu, utatakiwa msaidie maji. Kila wakati kuna mtu atatokea anahitaji kukaa sehemu nzuri kama hii, wewe nenda kajipange, katengeneze kiti, uza viti, Mungu atakujalia. Haitatokea kwamba kila wakati watu wote tuna mahitaji yetu, tumekamilika, hatuhitaji kwenda dukani, hatuhitaji kupata huduma ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuna hali ya utupu ambayo Mungu alishaitengeneza toka mwanzo. Wewe unachotakiwa na mimi ninachotakiwa ni kuwaza nitazalishaje kinachohitajika na nitauzaje kinachohitajika. Kwenye mifano utaona hapo ubaoni, Yusufu aligundua shida ya njaa, akauza nafaka, akapata fedha. Mama mjane kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, yeye aliambiwa akakusanye vyombo vitupu ambavyo vinaweka mafuta, Akajaza mafuta kwenye hivyo vyombo vitupu, akaviuza. Alipouza akapata fedha, akalipa madeni. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa kwanza na mstari wa 12, Biblia inasema habari za Yusufu. Ilitokea njaa, naye Yusufu akapanda akavuna kwa kiwango cha 100. Fikiria mtu anapanda wakati wa njaa, anavunaje? Sasa hapa pengine kwa wale ambao Mungu anawajalia na mnajisikia kwenda kufanya biashara kwenye eneo la kilimo, pengine unaweza ukajifunza kitu. Kilimo kinategemea mvua. Hiko kilimo cha kutegemea mvua ni hatari kidogo, kwa sababu mvua isiponyesha, fedha yako ya kununua shamba, fedha yako ya kuandaa shamba, yote imepotea. Ili uweze kupanda na kuvuna sawasawa na Yusuf, sawasawa na Isaka alivyoweza kuvuna, ni muhimu ufikirie kilimo cha umwagiliaji. Haleluya! Kilimo cha umwagiliaji manake hausubirii maji kutoka juu, unasubiria na kutafuta maji kutoka chini. Ukipata maji chini, Januari unalima, Februari unalima, March unalima, April unalima, May unalima, June mpaka Disemba unalima. Hautakuwa na kwamba nasubiria mvua, sijui itanyesha, sijui haitanyesha, sijui itanyesha, sijui haitanyesha. Unaondoa huo wasiwasi. Ndio maana Biblia inatuambia naye Isaka alipanda akavuna wakati wa njaa. Alifanya nini? Alienda kuchimbua visima vya baba yake, wakatafuta maji chini, wakaanza kufanya kilimo cha umwagiliaji. Haleluya! Hiyo inatufundisha kuna element ya ubunifu, kuna jambo la kufikiria zaidi ya kawaida, ambapo wengine wanafikiria maji ya juu, wewe unafikiria maji ya chini. Makosa tunayoyafanya mara nyingi, badala ya kuangalia kitu gani tunakihitaji tukiuze, kitu gani watu wanakihitaji, mara nyingi tunaanza kuangalia na kuuza vitu ambavyo havihitajiki. Hakuna utupu, halafu wewe unaenda unapeleka vitu. Watu hawahitaji chumvi, wewe umekuja, jamani nauza chumvi, nauza chumvi. Utauza kweli? Hautauza. Kidogo itakuwa ngumu kwako. Kwa hiyo jitahidi katika maisha yako, kabla hujaanza kufanya biashara kwa kuuza unachotaka kukiuza, jiulize swali moja. Je, kuna uhitaji wa hiki kitu? Sifa ya pili ya biashara bora ni biashara ambayo bidhaa yake ni muhimili. Mimi naita biashara muhimili. Sasa angalia hapa ubaoni, halafu utajifunza pole pole. Sogeza ile namba 2. Ukiangalia hapa ubaoni namba 2, kuna mtu wa kwanza, wa pili na watatu chini. Kati ya wale watu watatu, nani ni mtu muhimu zaidi ya wengine? Wa juu, wa kati ama wa chini? Wa chini. Kwa nini wa chini? Kwa sababu ni muhimili wa wale wengine. Hivi yule wa juu anaweza kuanguka kama wa chini hayupo? Hivi huyu wa kati anaweza kusimama kama wa chini hayupo? Wa juu kabisa anaweza kusimama kama wa chini hayupo? Kusimama kwa wa juu na wa chini, kusimama kwa wa juu na wa kati kunategemeana na huyu wa chini amesimamaje. Huyu wa chini akiyumba, wa juu wote wameyumba, lakini yule wa juu anaweza akaanguka, wa chini akabaki amesimama, si ndio? Wa katikati anaweza akayumba akaanguka, wa chini akabaki amesimama, si ndio? Kwa hiyo muhimili ni yule wa chini. Sasa biashara muhimili maana yake ni nini? Biashara muhimili maana yake ni bidhaa ama huduma unayoiuza ambayo Ili watu wengine waweze kuishi na kufanikiwa, lazima wainunue hiyo bidhaa yako. Tarudia tena. Biashara muhimili ni ile bidhaa ama huduma ambayo kufanikiwa kwa watu wengine, kuishi kwa watu wengine, kufanikiwa kwa makampuni, kufanikiwa kwa biashara nyingine kunategemeana na wao kununua na kutumia bidhaa yako. Wasiponunua wanaanguka kama mtu wa kati na mtu wa juu. Wasipotumia hawawezi kusimama kama mtu wa kati na mtu wa juu. Ili waweze kusimama lazima wakae kwenye mabega yako. Haleluya! Lazima wakae kwenye biashara yako, lazima watumie bidhaa yako. Tukirudi kwa Yusufu, wale wa ndugu wa Misri hawakuwa na jinsi nyepesi ya kuishi bila kula. Ili waweze kuishi lazima wale, ili waweze kuishi lazima wamtegemee Yusufu. Kwa hawakuwa na mahali pa kwenda, ilibidi wapeleke pesa, zikaisha. Wakapeleka wanyama, wakaisha. Wakapeleka ardhi, ikaisha. Baadaye wakasema sasa hatuna fedha, hatuna ardhi, hatuna wanyama. Mimi naomba kama nilivyo mzima mzima najiuza. Biblia inatuambia Yusufu aliwanunua mpaka watu. Angekuwepo leo angeshtakiwa kwa biashara ya utumwa. Lakini huyu Yusufu ukiangalia background yake, ukiangalia historia yake, alikuwa ni jamaa tu wa kawaida, alikuwa ni mfungwa, hana mbele hana nyuma, lakini Mungu alimwezesha akafanya biashara. Na sisi tunatamani Mungu atupe siri za biashara. Siri mojawapo, nenda katafute mahali ambapo bidhaa hiyo inahitajika ili waweze kuendelea, lazima wanunue biashara yako. Hiyo biashara yako itasimama kama biashara muhimili. Mungu atakusaidia na utakusanya fedha nyingi kama Yusufu alivyokusanya. Haleluya! Biashara muhimili. Sasa pengine hapa zipo, nimejaribu kutaja taja nyingi, lakini ngoja nikupe mfano mwingine ambao unaweza ukakusaidia na ukakusogeza kabisa kwenye maisha yako. Fikiria uko mahali ambapo pengine unaenda kule Kigamboni, hakuna daraja lililojengwa. Tulikuwa tunatumia ile pantoni. Ili uvuke Kigamboni lazima upande pantoni. Pantoni inasimama kama biashara muhimili, kwa sababu usipolipia ile tiketi huwezi kufanya biashara Kigamboni. Usipolipia ile tiketi huwezi kwenda kwenye nyumba yako Kigamboni. Usipopita kwenye lile daraja la Kigamboni jipya ambapo kuna mahali wamefika wameviweka vibao vya kumtoza mtu pesa, hawezi kufika Kigamboni, na wa Kigamboni hawezi kutoka Kigamboni akarudi upande wa huku. Kwa hiyo ile road toll inasimama kama biashara muhimili. Ngoja nikupe mfano mwingine. Mlimani City, jamani, si mnapajua? Ukienda Mlimani City kama umeenda na gari na hata ukipiga mguu, unavyoingia pale utakuta kwamba anayetaka kuingia na gari kuna kibao hivi kama kimezuia, halafu inasema bonyeza kidude kimoja hapa. Ukibonyeza hapa inatoka kikadi kama ATM card. Kikitoka kile kikadi, halafu kile kibao kilichozuia kinafunguka namna hii. Ili uingie Mlimani City lazima upite kwenye kile kibao kilichokuzuia. Fikiria wewe ndio unamiliki ile biashara ya kuwatoza watu pesa ya kuegesha magari wanapoingia Mlimani City. Hivi hali yako ingekuwaje? Kila gari linaloingia unalitoza pesa. Fikiria umeenda uwanja wa ndege, uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Kabla hujaingia uwanjani kuna kidubwasha fulani kinakuzuia hivi kama kibao hivi, kinakwambia bonyeza hapo. Ukibonyeza kinafunguka. Ukifunguka gari linaruhusiwa kuingia uwanja wa ndege. Halafu kabla hujatoka unaambiwa nenda kalipie. Ukilipia, ukienda ukiingiza ile kadi, kuna kibao kingine kinafunguka, unaruhusiwa kutoka ndani ya uwanja wa ndege. Ile ni biashara muhimili. Sasa mimi nikupe swali, zoezi. Fikiria kitu ambacho Kinahitajika na watu, na wasipokipata hawawezi kufanikiwa kwenye maisha yao. Nenda kafanyie biashara iko kitu. Fikiria huduma ambayo watu wanahitaji, wasipoipata kutoka kwako hawawezi kufanikiwa kwenye makampuni yao, hawawezi kufanikiwa katika biashara zao, hawawezi kufanikiwa katika shughuli zao za kiuchumi. Nenda kakifanye iko kitu ambacho kinasimama kama muhimili, bila iko hawasogei kwenye maisha. Uliwahi kuwaza kwa nini matajiri wote wa Tanzania wanauza maji? Uliwahi kuwaza iko kitu? Yule tajiri namba 1 anauza maji. Yule tajiri namba 2 anauza maji. Hajasoma sana, elimu yake ya kawaida tu, darasa la 7. Wewe usije ukasema mimi kwa sababu ya elimu yangu ndio maana ni maskini. Mungu anaweza akakupa shule ukawa tajiri kuliko wenye shule. Haleluya! Ni kufuata misingi tu ile ya kanuni. Wanauza maji kwa sababu wanajua bila maji binadamu hawezi kuishi. Takriban zaidi ya nusu ya mwili wa binadamu umebeba maji. Kanisa tuwauzie maji. Akipata kiu, maji, maji, maji. Na ule tajiri wa tatu ambaye hatunaye tena, na mwenyewe anauza maji. Na inawezekana hata hapa tulipo kanisani, ukichungulia hapa mbele utaona pale kuna kichupa cha maji pale. Unaweza ukakosa Biblia lakini hautakosa maji. Kwa nini? Waliwaza biashara muhimili ikasimama kisawasawa, wakakuletea hiyo bidhaa. Na mimi nakupa changamoto, waza kwa bidii, kwa sababu Biblia inasema mawazo ya mwenye bidii huelekea kwenye utajiri. Unawaza kuuza kitu gani? Hiko kitu unachotaka kukiuza, je, ni muhimili ambacho wengine kufanikiwa kinategemea iko bidhaa yako? Pointi ya tatu, biashara ya tatu, sifa ya tatu ya biashara ambayo ni muhimu ukaifikiria kuifanya. Kichungulia hapo mbele utaona kuna picha nzuri sana. Hiyo picha ni ya nani? Ni picha ya nani na nani? Ronaldo, alafu Messi, alafu huyo watatu ni nani huyo? Haonekani vizuri. Kuna mtu mmoja mchekeshaji sana hapa Tanzania. Ni nani huyo? Masanja mkandamizaji. Sawa, sasa kwenye sifa ya tatu, jambo la tatu la muhimu la kuzingatia kabla hujafanya biashara, ama kama unataka ufanye biashara ambayo itakuwa na mafanikio, ni kufanya biashara ambayo una kipaji nacho. Mimi sijawahi kumwona Ronaldo. Wewe umewahi kumwona live Ronaldo? Lakini mbona unamjua? Kwa nini unamjua? Kwa nini unamjua Ronaldo? Kwa sababu ya kipaji chake cha kucheza mpira. Akishika mpira, tena nimesikia jana akapiga bao mbili, sijui juzi ile. Akishika mpira bwana, yule jamaa ni matata. Kama wewe ni kipa jiandae, bao. Anatumia nguvu nyingi, anajiandaa. Lakini kuna mtu mwingine nampenda na mwenyewe ni mzuri sana, anaitwa Messi. Haka kajamaa kama vile hakana nguvu, lakini kakishika mpira kama vile mguu na sumaku na nasa ule mpira, atawapangua mabeki. Kipa ajiandae kwa bao linalokuja huko mbele ya safari. Ni watu wawili ambao takriban miaka 7, miaka 8 wao ndio wamekuwa vinara katika ulimwengu wa soka. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kipaji tu. Kipaji chao, Biblia inasema kipaji cha mtu humtengenezea mtu nafasi. Mithali 18 mstari wa 16 na Mithali 17 mstari wa 8, Biblia inazungumzia kwamba kipaji cha mtu ni kama kito cha thamani, kila kigeukapo, manake kila kinapotumiwa halafu kikanolewa, Kinamsababisha yule mtu afanikiwe. Swali kwako, swali kwangu, una kipaji gani? Hiko kipaji chako ndio bidhaa adimu kwa ajili ya kufanyia biashara. Kama wewe unajua kusuka, suka nyumbani, halafu suka majirani. Ukiona wanakuambia ise tumependeza, kesho utanisuka tena, mwambie kesho nitakusuka, lakini nitakusuka kwa shilingi 2000. Haleluya. Halafu akija tena anamwambia na mwenzake, yule fulani anasuka vizuri sana, yule fulani anasuka vizuri sana. Unaambia ndio, njooni nitawasuka vizuri sana. Unaambia wewe saa 2 mpaka saa 4, wewe saa 4 mpaka saa 6, wewe saa 7 mpaka saa 9, wewe mwingine saa 10 mpaka saa 12. Hawa ukikusanya pesa zako kwa kutumia kipaji ambacho Mungu kakujalia, kwa siku naibuka na 10,000, hulali na njaa. Ni biashara hiyo. Lakini anaweza akatokea mtu mwingine kama mshirika wa Kinondoni hapa, kidogo ana sarafu za kueleweka. Anakuambia mimi sitaki kuja nyumbani kwako, mimi nataka uje unisukie nyumbani kwangu. Unamwambia hakuna shida, nikija nyumbani kwako kuna watu ambao itabidi nisiwasuke, nije kukusuka wewe, halafu nipande daladala. Lakini umwambie unapanda daladala, unamwambia mimi itabidi nichukue ile nani ile taxi nzuri inaitwaje siku hizi? Uber, Nitapanda Uber, halafu unamwambia nitachukua Uber, halafu nikifika pale nitapoteza muda tena. Wewe nikikusuka kichwa chako shilingi 20,000 wewe. Wakati Uswahilini unawasuka watu 2000. Akisema ndio, ukipiga kichwa kimoja ni sawa sawa na vichwa 10 Uswahilini. Haleluya. Umetengeneza pesa yako, unasonga mbele. Hakuna mtu asiyekuwa na kipaji. Kila mtu ana kipaji. Mimi ninachokijua cha kwangu kimoja alichonijalia Mungu ni kufundisha. Nikija kanisani nitakufundisha bure. Wakiniita mitaani nitawaambia bwana we, hey, tukae chini tuelewane. Kiwango cha chini shilingi 500,000 kwa saa moja. Lakini nikiona unaeleweka eleweka, nitakwambia saa moja shilingi 1,000,000. Nikisimama, nikiketi dakika 60, 1,000,000 umetenga pembeni. Ukitaka kusikia uzuri wa sauti yangu, saa la pili unatenga milioni ya pili, 2,000,000. Ukinikalisha masaa matatu nakwambia nikabidhi 3,000,000. Kwa nini? Nimekifuma kichwa cha mshirika wa Kinondoni kimenona. Haleluya. Vipaji hivi Mungu ametujalia bure, lakini sio kwa ajili ya kuvitoa bure tu. Hiyo ndio njia pekee ya wewe kuishi hapa duniani. Kila alivyokutengeneza binadamu alikuundia na aina fulani ya kipaji. Kipaji ni uwezo wa asili wa kufanya jambo fulani kwa ufanisi kwa kutumia nguvu ndogo, kufanya jambo fulani kwa viwango vya juu bila kuumia, kufanya jambo unalolipenda wakati dunia inashangaa, wewe unaburudika. Una kipaji gani? Kwa nini usifikirie kufanya biashara kwenye kipaji chako? Kama wewe kwenye kupika ndio namba moja, yani ukipika unasikia jamani fulani kapika leo, hey, jamani, mimi wala sichezi mbali, nataka kuwa karibu, nataka nile nyumbani, nataka nile mapishi yake. Usifurahie watu kula mapishi yako, waambie sawa, kuleni, furahieni. Halafu piga hatua moja tena, waambie pale kuna ofisi, hivi naweza nikawaletea chakula, halafu wapelekee diko diko lako. Wakila wa kwanza wa pili anasema hivi hiki chakula kiasi gani, halafu unakiweka bei kidogo, unasema hiki hapa wali maharage shilingi 5,000, nikikuchanganyia na nyama shilingi 7,000, nikikuwekea na mboga za majani shilingi 10,000. Haleluya! Kipaji chako cha kupika ndicho kinachotakiwa kikusababishe uishi kwa maisha ya raha duniani. Wengine ni urembo. Hapa wala haitochukua muda kumjua nani ambaye anapenda urembo. Waite watu wakae hapa mbele. Utasema huyu hapa, huyu mambo ya urembo urembo huyu. Halafu kwenye urembo unaambia jamani njoni mimi ninawapamba. Halafu unawaambia nikikuweka haya hapa utanipa shilingi 1,000, nikikuweka haya hapa 1,000, nikikupiga rangi nyekundu mdomoni shilingi 1,000. Hivi hujakusanya shilingi 5,000 hapo? Ni kipaji. Mwingine nilikutana na jamaa mmoja seremala. Yeye unaenda kumwonyesha, nataka unitengenezee meza kama ile pale.
Anachokifanya anaiangalia tu hivi, akiangalia ile meza juu chini chini juu, bila kuipima, anaenda kuitengeneza kama meza ile uliyomwonyesha. Sasa huyu jamaa aliokoka. Alivyookoka akaambiwa mambo yote ya zamani sahau, kwa Yesu naanza namba 1. Akawaza sasa, mimi mwenyewe sina elimu, sina shughuli zaidi ya useremala, halafu nimeambiwa mambo yote ndiyo mwisho, naanza namba 1, naanzaje sasa? Akanifuata pembeni. Akaniambia, bwana, mimi toka nimeokoka nimebidi nisimamishe hizi shughuli zangu. Hao, nikamuuliza shughuli gani hizo useremala? Kwa nini? Niliambiwa nianze namba 1. Sasa wewe umefundisha, mbona kama umefundisha kwamba hiki ni kipaji ndicho ninachotakiwa kuishi nacho, na hii ndio shughuli yangu mimi inayoniweka hapa mjini. Nikamwambia kachangamkie useremala wako, haleluya, kafanye kazi kwa bidii. Manake hiyo ndio zawadi pekee ambayo Mungu ameiweka ndani ya moyo wako kwa ajili ya burudani ya watu wengine. Tukipita tukiona fanicha zako tunazifurahia, tukiona fanicha zako tunabarikiwa, tunakurudishia fedha wewe, nitengenezee kiti, nitengenezee meza, pale jikoni kwangu kuna likabati, naomba nitengenezee kabati, pale nyumbani nina kitanda, naomba unisaidie kutengeneza kitanda changu, naomba unisaidie kutengeneza kiboksi kwa ajili ya kuweka sijui vitu gani, naomba unisaidie kutengeneza kastoo kidogo ka kuhifadhi vitu. Kipaji chake kinatakiwa kimlishe yeye na watoto wake, na aweze kusoma na kujisomesha na kuwasomesha watu wengine kwa kadiri Mungu anavyomjalia. Una kipaji gani? Kumbuka, kipaji kinazidi elimu. Narudia tena. Kipaji ukikilinganisha na elimu, kipaji kinalipa kuliko elimu. Sijui Ronaldo analipwa kiasi gani kwa wiki. Sijui Messi analipwa kiasi gani kwa wiki. Halafu namtafuta msomi wa chuo kikuu ambaye ni profesa. Nataka kujua analipwa kiasi gani kwa wiki. Halafu tuwalinganishe huyu profesa na huyu hapa mwingine. Fikiria mtu anaenda kwenye televisheni anasimama na kuchekesha tu kuburudisha watu. Amesimama amechekesha amechekesha amechekesha, akitoka hapo kasaini mkataba na televisheni milioni 50 analipwa. Siku moja nilipata safari. Hii mambo ya kipaji cha mtu Biblia inasema umuinua. Nikaenda zangu Kigoma huko. Nilienda Kigoma kwa sababu kubwa moja. Niliangalia TV, ilikuwa ITV. Wakasema wilaya moja kuna shule moja, miaka ile alikuwepo mwalimu mmoja, ndio mwalimu wa darasa la kwanza, ndio mwalimu huyo wa darasa la pili, ndio mwalimu huyo wa darasa la tatu, ndio mwalimu huyo wa darasa la nne, ndio mwalimu mkuu huyo huyo, ndio mwalimu wa nidhamu, ndio mwalimu wa kila kitu. Hey, nikajiuliza hii kitu hii ni kitu gani? Moyoni nikashikwa na huruma, nikasema Mungu nisaidie, siku nikipata fursa ya kwenda Kigoma nitaenda kufanya kazi kule bila kudai chochote. Bahati nzuri kijana mmoja akanipigia simu kama hivi, akasema hey, sisi huku CA tuna shughuli yetu, tunaomba uje uwe mnenaji kwenye semina yetu. Nikamwambia ni sawa. Nikaongea na mke wangu, nikaaga ofisini, nikachukua likizo kama kawaida, nikapanda ndege, nikaenda zangu Kigoma. Fika Kigoma, wameandaa semina, tukafanya semina siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka Jumapili. Tukamaliza Jumapili vizuri. Tulipomaliza Jumapili vizuri, mshirika mmoja akasema tunaweza tukaenda kunywa chai pamoja. Nikamwambia ni sawa tu, twende tukanywe chai pamoja. Tukaenda kwenye kihoteli kimoja hapo tukapata chai. Tunakunywa chai, yule mshirika akasema hivi, unaweza kuja Marekani ukafundisha kitu kama hiki kama ulivyofundisha Kigoma? Wewe unaniuliza mimi naweza kuja Marekani wakati ndio tunasubiria kitu cha namna hiyo jamani? Haleluya. Niliuliza mara ya pili, unasemaje? Unaweza kuja Marekani nitakugharamia uje ufundishe kama ulivyofundisha Kigoma? Nikamwambia ninaweza. Akasema jiandae. Passport tayari, tafuta visa, uje Marekani siku fulani, nitaandaa shughuli yote, masomo yote uliofundisha hapa nataka uje uyaachie hivyo hivyo Marekani. Haleluya. Basi fanya utaratibu, ikafika siku nikaomba visa, nikapata kibali, Panda ndege mpaka Marekani. Kaenda nikafundisha kile alichopenda yule mchungaji, nikamaliza. Nilipomaliza shughuli yangu wala sikuzamia, nikarudi zangu mpole Dar es Salaam. Kipaji cha mtu kinamtengenezea mtu nafasi na kumpeleka mbele ya wakuu. Haleluya! Usidharau kipaji chako. Kama wewe ni dereva, usidharau. Huwezi kujua, unaweza ukaja kumwendesha waziri wewe. Unaweza kumwendesha waziri mkuu, unaweza ukamwendesha rais, unaweza ukamwendesha mkurugenzi wa shirika. Kila anapokwenda na wewe upo. Na kwa sababu una kipaji cha kuendesha vizuri, ukiwaendesha watu wanajisikia burudani, wanajisikia utulivu, wanajisikia salama. Kuna madereva wengine ukiendeshwa unatamani uchomoke kwenye kioo huko. Niko ofisini huwa nawasikia sasa, kuna safari unasikia mtu sasa, mimi huyu siendi naye, huyu siendi naye. Ah, huyu mkinipangia huyu mimi siendi naye, nitafutieni dereva mwingine, huyu simwezi kabisa. Kwa nini? Kadiri anavyoendesha watu wanaona kuna tofauti gani kubwa na ukilinganisha na mwingine. Sasa fulani yule namtaka, yule namtaka, yule namtaka. Kwa nini? Ndani ya moyo wako Mungu amekupa kipaji cha kuendesha gari. Usidharau udogo wake, angalia ukuu wa Mungu ndani ya kipaji chako. Na lazima ukitafutie jinsi ya kukifanyia biashara. Wewe ni mwalimu. Jana tulifundisha jinsi ya kuchakata kama umejaliwa kuwa mwalimu. Kipaji kigeuze kuwa sehemu ya biashara. Waza una kipaji gani? Fanya biashara kwenye eneo ambalo wewe una kipaji. Kama wewe unapenda mambo ya usafi, wala haitakuchukua muda. Tukimwaga tu karatasi hapa, nitakujua tu. Utachomoka kule, utakuja hapa mbele unaanza kuokota vipande vya karatasi. Huyu hapa mbele anaweza sio ameona. Huyu hapa mbele anaweza sio ameona. Huyu hapa inawezekana sio ameona. Yeye anaona tu kwani hiyo karatasi inasaidia nini? Wacha tu itapepea pepea. Wewe kule na kukereketa kweli kweli. Manake Mungu anakuambia nenda kafungue saluni pamoja na shughuli ya kampuni ya usafi. Jambo la tatu la kuzingatia kama unataka kuwa na biashara bora na biashara nzuri, ni biashara ambayo ina mtaji mdogo. Jambo la nne hili, ina mtaji mdogo lakini ina uwezo wa kukuletea faida. Hapa kwenye jambo la nne, Biblia inatuambia habari za Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Kuna andiko moja pale la ajabu sana, lakini kabla sijalisoma lile andiko, sijui kama picha hapa mbeleni unaweza ukaiona. Unaiona hiyo picha mbeleni? Kuna wanyama wawili, mmoja ni nani? Wa pili kuna simba na mbwa. Yule simba unamwona amekufa, yule mbwa upande wako wa kulia unamwona anakimbia kijibwa kidogo, alafu kimeshika kampira kanacheza nako. Sasa ukisoma hii Mhubiri 9 mstari wa 4, Biblia inasema ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. A living dog is better than a dead lion. Sasa hapa nahitaji tusikilizane kwa makini. Watu wengi wanapenda kuwa na sifa ya kuwa mfanyabiashara, lakini ukiangalia mapato hamna kitu. Watu wengi wanapenda kuwa watu wakubwa zaidi kama lisimba, lakini ni simba limekufa, badala ya kukubali uhalisia wa kufanya biashara ndogo ndogo lakini inakupa faida kama kijibwa kilicho hai. Sasa kwenye biashara zingatia mambo yafuatayo. Mimi nitatoa mifano tu. A living dog is better than a dead lion. Afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, Biblia inavyosema. Unaweza ukawa na duka kubwa lakini halina wateja. Huyo ni mbwa aliye hai ama ni simba aliyekufa? Lakini unaweza ukawa na kiduka chako kidogo lakini kina wateja na kinakuletea faida. Huyo ni simba aliyekufa ama kijibwa kilicho hai? Usithamini status. Fikiria mwingine Ambayo ni naonaga ni kama changamoto kubwa ambayo sisi wafugaji wetu wanayo. Ana ng'ombe 10, anatoa lita 1. Ama ana ng'ombe mmoja wa kienyeji anatoa lita hii moja kwa siku. Ukichukua ng'ombe 10 wa kienyeji akikamua kamua pale ndio kapata lita 10 kwa siku. Mimi namchukua ng'ombe mmoja wa kisasa, asubuhi ananipa lita 8, lita 10, jioni ananipa lita 7, lita 8. Nikimaliza siku ng'ombe mmoja wa kisasa ananipa sio chini ya lita 15. Wewe una banchi la mang'ombe, una kundi la ng'ombe 10, lita 10. Huyo kweli ni kijibwa kilicho hai, ni simba lilokufa. Halafu una ng'ombe mmoja wa kisasa, una ng'ombe wawili wa kisasa. Kama mambo yamekuwa mazuri, kwa siku unaondoka sio na chini ya lita 20. Uliwahi kumwona mtu ana banda zuri la matofali, halafu ndani hamna kuku? Halafu mwingine ana banda la mabanzi, ndani kuna kuku. Mmoja hapo ana simba aliyekufa, mwingine ana kijibwa kilicho hai. Ushauri kutoka kwenye Biblia. Biblia inatuambia tunapoenda kwenye masuala ya biashara na uwekezaji, usiwaze sana kuhusiana na habari ya ufahari, waza zaidi kuhusiana na habari ya tija, habari ya uzalishaji. Hiki nilicho nacho kinanipa kiasi gani? Kama unaona akikuletei faida, achana nacho. Kwa nini? Tawi lisilozaa hukatwa. Kwa hiyo chambua biashara zako, chambua bidhaa unazouza. Duka limejaa vitu vingi, lakini vyote havitoki. Umejaza masimba aliyokufa. Kwa nini usichangamshe ukawa na kijibwa kilicho hai, ukaangalia katika bidhaa 10, bidhaa 2 zinaenda zaidi. Chukua fedha yako, weka nyingi kwenye bidhaa 2, punguza kwenye bidhaa 8. Hizi bidhaa 8 zikiisha, weka mzigo mkubwa kwenye bidhaa 2 ili iwe kijibwa kilicho hai ambacho kinakupa matokeo, kuliko uwe na reframe likubwa, bidhaa nyingi, hakuna mapato. Simba lilokufa. Baadhi yetu hapa Mungu ametujalia. Inawezekana una uwezo na umejenga liukuta likubwa sana kwenye kiwanja chako kizuri ambacho kinapita barabarani. Hakuna ubaya, umefanya jambo zuri. Lakini ukuta huo haukupi hata shilingi. Kwa nini usiuchakate huo ukuta ukalitoa katika hali ya kuwa simba lilokufa, ukaamua kutengeneza vibanda vya maduka, halafu vyote vinaangalia barabarani? Ukuta wa kwanza ukatengeneza kibanda, sehemu nyingine ukatengeneza kibanda, sehemu nyingine ukatengeneza kibanda, kwenye kona ukatengeneza kibanda. Mtaingilia kupitia barabarani, hakuna mlango wa kuingilia ndani ya nyumba. Ghafla umebadilisha lisimba lilokufa linakuwa kijibwa kilicho hai. Haleluya! Wengine mna magari mengi tu madogo madogo haya, magari matatu, magari manne. Unayatumiaje hayo magari yote? Umeshikilia masimba yaliyokufa. Kwa nini usiamue usivibadilishe viwe vijibwa vilivyo hai? Peleka kule kwenye teksi, peleka kule kwenye Uber. Mtu aliyekuwepo jirani pale akitafuta, ghafla anakutana na kijibwa kilicho hai, kigari chako kidogo kidogo kizuri kizuri. Haleluya! Kinakuletea fedha. Wengine mnaogopa viatu vyenu vitachafuka na vumbi. Unawaza niende kufanya ile kazi, ile kazi ile nitasababisha nipate vumbi, ile kazi itanisababisha nipate vumbi. Kwani wewe ndio mtu wa kwanza kupata vumbi? Sisi tulitoka mavumbini na mavumbini tutarudi, lakini tukiwa hai tunatengeneza fedha kama kijibwa kilicho hai. Haleluya! Siogope kuchafuka. Wengine mnathamini sana degree. Mimi nimesoma na degree 3, so what? Mimi nina degree 2, siwezi kwenda kufanya ile kazi. Ile kazi kazi gani ile? Sawa, wewe litunze hilo lisimba lako lilokufa linaitwa degree 2. Mimi nina kidigrii changu kimoja, naenda kazini, nikirudi naweka mkate nyumbani, wewe unakuja, bwana naomba mkate, bwana naomba mkate. Kwa nini? Umelibeba simba lilokufa. Changamka, nenda kasome, hata kama ni kitu kidogo na kifanyia kazi ambacho elimu yake ni ndogo sana, hata kama wewe una degree 2. Usithamini sana degree 2, thamini zaidi kazi ambayo Mungu amekupa mkononi mwako.
Kwa hiyo wasomi, angalieni, sing'ang'anie kitu kwa sababu unahisi hiki hiki hiki, mimi status profile, status profile haitakusaidia kitu. Siku moja mtu mmoja akanipigia simu, akaniambia, "Shehe, mimi nimeitiwa kazi, kazi yenyewe hii ina malipo, lakini nikiangalia kazi yenyewe ndogo, halafu mimi mwenyewe nikiangalia profile yangu, nikiangalia wasifu wangu mkubwa." Nikamwambia, wewe una wasifu mkubwa, una shilingi ngapi mfukoni? Kama hauna fedha mfukoni, si bora uende ukajishushe ufanye hii kazi ambayo una uzoefu nayo, wakati unaisubiria kazi ambayo unaipenda. Akawaza we, basi akakubali, akafanya kazi yake, akapata mtaji wake, akasonga mbele na maisha. Waza kufanya kazi biashara yenye kuhitaji mtaji mdogo lakini yenye faida kuliko kupata umaarufu. Hapa Dar es Salaam kuna baadhi ya fremu, ukienda huko mjini unakuta tu kuna fremu nyingi ya kisasa kabisa, haingii mteja mmoja asubuhi mpaka jioni. Mtu anabakia na ufahari, mimi nina duka. Kweli una duka ama una simba aliyekufa wewe? Kwa nini usiwaze kuuza kijibwa kilicho hai? Jambo la tano la kuzingatia katika biashara ni fikiria biashara yenye ushindani mdogo ama ushindani wa wastani. Yusufu hakuwa na mshindani. Kama walikuwepo, walikuwepo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Ulipofika mwaka wa nane, njaa imepiga, hana mshindani. Kwa nini? Alichukua nafaka akazihifadhi, akaziuza wakati ule ambao ni wa njaa. Sasa katika biashara unayoiwaza, waza zaidi kwenye eneo ambalo halina ushindani. Kwa nini? Ama ushindani wake ni mdogo, wa wastani. Kwanza itakusaidia kuweka bei unayoipenda. Yusufu aliweka bei akakusanya fedha. Lakini pili, itakusaidia kurudisha mtaji. Tatu, itakusaidia kwenye kulipa mikopo. Nne, itakusaidia kuanzisha biashara nyingine, kwa sababu kama ushindani ni mdogo, uwezekano wa wewe kutengeneza faida ni mkubwa zaidi. Ya sita, alafu nitamalizia ya saba, alafu tutaanza zoezi. Biashara ya sita, sifa ya sita ya biashara bora ni biashara ambayo unaifahamu. Biashara unayoifahamu. Kuna njia kubwa mbili za kufahamu biashara. Njia ya kwanza ni kujifunza kama unavyojifunza hapa darasani. Umekuja unajifunza. Unaweza ukajifunza kwa kusoma kitabu. Unaweza kwa kujifunza kwa kumsikiliza mtu aliyefanya biashara. Hiyo ni njia ya kwanza. Unataka kupika, kajifunze kwa mtu, mwangalie anavyopika. Unataka biashara ya hoteli, kaangalie mtu ambaye anafanya biashara ya hoteli. Unapenda biashara ya usafi ya udobi, kaangalia mtu anayefua, anafuaje, anapigaje pasi. Unajifunza. Biblia inasema kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sehemu kubwa ya fedha tunayoipoteza ni kwa kuanzisha biashara tusiyoijua ambayo hatukujifunza kwanza. Njia ya pili ya kujifunza biashara ni kwa kufanya kwa vitendo. Ninataka kuuza mayai, ninafuga kuku, nauza mayai. Ninataka kuuza mayai, ninaenda kwa jirani Kibaha nanunua mayai na kuja kuyauza Dar es Salaam. Ile itanipa experience, itanipa uzoefu. Ukishakuwa na uzoefu, una uwezo wa kujua unanunua wapi mzigo, unanunua wapi bidhaa, unauzaje na wateja wako ni wakina nani. Sasa kwenye biashara unayotaka kuifanya, swali ambalo ningependa kukuuliza, je, unaifahamu? Kwa nini pesa hupotea ikiwekweza mahali usipopafahamu? Kama umejifunza, uwezekano wa kupata hasara unapungua kidogo. Kama hujajifunza, uwezekano wa kutengeneza hasara unaongezeka. Sifa ya saba na ya mwisho, Biblia inatuambia yule mama aliambiwa Nenda kwa jirani zako ukavitake vyombo vitupu wauzie mafuta. Biblia inatuambia Yusufu aliambiwa kaweke nafaka ghalani, halafu wauzie nafaka. Hakuambiwa wauzie matofali wala nyumba wala majengo. Sasa mimi nilikuwa na tafakari sana, na uzuri siku moja nilijifunza kwa jamaa mmoja, mtu mmoja maarufu sana, mnamfahamu wengi, yule jamaa mwenye kiwanda cha simenti kule Mtwara. Yule ndugu ameandika kitabu kinaitwa Kanuni 10 za Fedha, 10 Commandments on Money, huyu Mheshimiwa Dangote. Lakini mimi nilivyokisoma kile kitabu mwanzo mpaka mwisho, ninatamani kama ningekuwa na nafasi ya kushauri nimwambie ulichokiandika sio kanuni 10 za fedha, ulichokiandika ni misingi 10 ya kufanya biashara yenye mafanikio. Huyu ni mtu ambaye ndio tajiri Afrika nzima, hakuna anayemfikia. Ni mtu ambaye ni mweusi kwa utajiri, hakuna Marekani mweusi ambaye amewahi kufikia kiwango chake cha utajiri. Sasa nilipomsoma kitabu chake kimoja, halafu nikaja kulinganisha na Biblia, nikakuta kama vitu vinafanana. Yusufu anaambiwa nenda kauze kitu ambacho mtu akila akimaliza anarudi tena anakitaka kingine, nafaka. Yule mama aliambiwa nenda kauze mafuta. Yule ndugu akichukua mafuta pale, akishayatumia, ameyala, amepika, amemaliza, inabidi arudi tena kuomba kununua mafuta. Kwa hiyo mzunguko wa fedha unakuwa mkubwa zaidi ukilinganisha na mtu ambaye pengine anauza pipa la mafuta. Sasa mimi niwaulizeni maswali, halafu baada hapo tutaenda kwenye zoezi. Angalia pale ubaoni, upande wako wa kulia ama upande wako wa kushoto. Kwenye upande wako wa kushoto kuna pipa la mafuta. Hivi ukiulizwa unataka uuze pipa la mafuta ama uuze mafuta yenyewe, utachagua nini? Pipa la mafuta ama mafuta? Kwa nini? Pipa halitumiki, mafuta yanatumika. We fikiria unakaanga maandazi, unakaanga vile vitumbua. Vitumbua wanavyovitengeneza kunakuwa kuna kile kikaangio kile, halafu mnachukua ile rojorojo ile ya mchele mchele ile, unaiweka hapa, unaiweka hapa, unaiweka hapa, unaiweka hapa. Sasa mtu akikuuliza kati ya kuuza lile likaangio lile lichuma lile la kukaanga vitumbua na vitumbua vyenyewe, wewe utachagua nini? Vitumbua ama kaangio? Kwa nini? Vitumbua vinaliwa. Sababu yako? Sawa. We fikiria lile kaangio mpaka lije litoboke, we ndio unauza kaangio. Halafu mtu aje kununua lile kaangio. Miaka mingapi imepita? Halafu unakaa unamlaumu Mungu. Mungu, mimi siangalii, hunikumbuki. Wewe umemuuzia mtu kaangio hilo ambalo inawezekana hilo kaangio anamwachia mtoto wake, halafu mtoto na mwenyewe anakuja kumrithisha mtoto mpaka lije kutoboka, vizazi viwili vitatu vimepita. Wewe hujapata pesa hapo hata shilingi. Lakini yule anauza vitumbua ni sawasawa na kijibwa kilicho hai. Ukipiga kitumbua chako kikiisha, utamu ukiukumbuka unarudi tena kwenye kitumbua cha pili. Haleluya. Mimi nikiwa mdogo nahisi nilipenda sana vitumbua. Kwa nikiwa sekondari, nikiwa naenda shuleni, nilikuwa napita mtaa mmoja, mama mmoja alikuwa anauza vitumbua pale. Halafu napata kitumbua, halafu nakula wakati naenda shuleni. Kitumbua kizuri sana. Sasa nimekuwa mtu mzima miaka takriban 45, nikapita kwenye mkoa ule ule. Nikasema ngoja niende kwa ule mama anayepika vitumbua. Nikaenda nikiwa kwenye gari la shirika. Basi nikafika pale nikakuta mama yuko kwenye biashara ya vitumbua yule yule. Nikafika mpaka pale vup, halafu nikatoka. Mama kaniangalia. Nikamwambia mama jaribu naomba kitumbua. Akanipatia. Halafu akaniuliza wewe ni nani wewe?
Nikamwambia mimi ni mteja wako tu wa siku nyingi. Nikiwa mdogo nilikuwa nakujaga kula vitumbua hapa kwako. Yule mama alitetemeka, hakuamini. Lakini ule utamu wa kitumbua ulinirudisha pale. Sijui ameshabadilisha makangio mangapi. Sawa, fikiria wewe unataka kuuza matairi na marimu ya gari. Marimu ni lile lichuma lenye kubeba tairi jeusi. Utauza tairi jeusi ama utauza lile lichuma lenye kubeba tairi jeusi? Fikiria wewe uko shuleni ni mwalimu, unataka kufanya biashara ambayo inagusa wanafunzi ili uwasaidie. Upande mmoja unatakiwa uuze daftari, upande wa pili unatakiwa uuze ice cream. Kati ya daftari na ice cream utachagua nini? Akiipiga ile chwip, utamu umeisha, maji yameisha, akiweka chini kiu imembana, anarudi tena ice cream. Haleluya! Daftari kalinua lile likubwa lile mnalonunulia watoto, anaanza nalo mwaka wa kwanza Januari mpaka Disemba. Daftari lako litatoka lini wewe? Fikiria mfano wa mwisho, una gesi na unauza, unatengeneza lile limtungi la chuma la kuweka gesi mule ndani. Wewe utauza nini? Gesi ama uzalishe mitungi ya gesi? Hivi mtungi wako wa gesi uliwahi kutoboka? Kwa nini unachagua hivi vitu ambavyo havifanani na mafuta? Mungu atusaidie, nenda kauze mafuta. Haleluya. Sawa, sasa twende kwenye zoezi. Kwenye zoezi ninaomba ufikirie kitu kimoja. Fikiria bidhaa 4 ambazo unataka kuziuza. Sasa chora mtindo huu. Rudi kwenye ile karatasi ya kwanza kabisa. Rudi kule mbele, karatasi ya kwanza. PowerPoint. Rudi nyuma. Asante. Rudi. Rudi. Aha, hapo. Nenda mbele. Hapo. Sawa sawa. Andika bidhaa 7 ambazo wewe unafikiria kuziuza. Ukiweza kuandika 7 sawa, ukiweza kuandika 2, 3 sawa, andika hizo 7. Halafu uchore jedwali la namna hii. Ya kwanza mimi nimeandika ukwaju, halafu andika sifa ya kwanza 2, 3, 4, 5. Uchore kitu kama hiki kwenye daftari lako. Lakini uziandike hizo bidhaa 7 upande huu wa biashara. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Nakupa dakika 3. Kitu gani unachowaza kukifanya? Kitu gani unachotaka kukiuza? Tunataka tukichekeche iko kitu tuone kama kitasimama na kitapata max. Dakika 3. Na wewe umechora na umezipanga kama pale ubaoni inavyoonekana. Dakika moja ishapita. Tunachohitaji ni kujifunza jinsi ya kuchambua biashara kabla hujaingia kwenye biashara. Inaweza ikakuepusha na hasara, lakini inaweza ikakusaidia ukapata biashara bora ambayo itasimama na itakusaidia mbele ya safari. Kama unapenda huduma, weka huduma. Mwingine atasema usafi, mwingine atasema mimi napenda huduma ya tiketi, mwingine atasema mimi napenda huduma ya M-Pesa, mwingine atasema mimi napenda kilimo. Lakini taja zao unaotaka kuliuza, usiseme kijumla jumla. Mwingine atasema nguo, mwingine atasema nataka kuuza kiberiti, mwingine atasema nataka kuuza ukwaju. Kitu gani unachowaza kukiuza? Yale mawazo yako yaweke hapa tuyachuje. Dakika ya pili ishapita. Dakika ya tatu imeshapita. Sawa, sasa tunataka kuchuja mawazo yetu ya biashara, tuone kama yanafanana na ile misingi ya kimungu ambayo Biblia inaitamka kwamba ukizingatia sifa hizi kuna uwezekano biashara yako ikafanya vizuri zaidi. Wangapi wamemaliza? Nyosha mkono kuorodhesha bidhaa katika jedwali lina mtiririko wa namna hii. Wangapi wamemaliza? Nyosha mkono. Ha, bado. Ndio utakapogundua kwamba kuwaza biashara sio jambo dogo. Wazo la biashara. Sawa, muda hautaturuhusu. Kwa hiyo mimi naomba mniruhusu tuanze kuchekecha. Nani amemaliza? Tuende nao ambao wamemaliza. Wazo lolote la biashara ambalo umeliweka hapo nataka tulichuje sasa. Ngapi wamemaliza? Asante. Upande huu? Asante. Upande huu? Asante. Hata kama umeandika hivyo viwili vitatu, hivyo hivyo vinatosha. Sawa. Sasa tunaenda sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza tulisema kuwe na uhitaji ama chombo kitupu. Hiko kitu ulichokiandika kama kinahitajika, weka alama ya vema kwenye sifa ya kwanza pale. Sifa ya kwanza. Kama ni ukwaju halafu unahitajika, weka alama ya vema. Kama haihitajiki, weka alama ya mkasi. Kama hauna uhakika, weka alama ya kiulizo. Kwa hiyo pitia kwenye bidhaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Tumemaliza? Tunaenda ya pili sasa. Sifa ya pili ya biashara bora tulisema ni biashara muhimili. Hiyo bidhaa uliyoiandika 1, 2, 3, 4, 5. Je, ili watu wengine wafanikiwe ni lazima waitumie hiyo bidhaa yako? Kama ndiyo, weka alama ya vema. Kama sio, wanaweza wakaishi bila bidhaa yako, weka alama ya mkasi. Kama hauna uhakika, weka alama ya kiulizo. Ni kweli huyo mteja asipoipata hiyo huduma kutoka kwako, mambo yake yanaweza akawa kidogo magumu. Ni kweli hiyo kampuni isipopata hiyo huduma unaotaka kuianzisha, bidhaa unaotaka kuwauzia, wanaweza kawa na ugumu kwenye maisha. Kama taasisi wakashindwa kuendelea kwa sababu kuishi kwao ni lazima watumie hiyo huduma. Kwa hiyo tiki kwenye bidhaa zote kwenye sifa ya pili, ama weka mkasi ama weka alama ya kiulizo. Sifa ya tatu, tunaenda kwenye kolamu ile ya tatu. Sifa ya tatu inasema kama hiyo biashara una kipaji nacho, una uwezo wa kiasili wa kuipenda na kuifanya, una passion, lakini una ability, unaweza ukachekesha watu ukaburudisha vizuri, unaweza ukapika vizuri sana. Kwa hiyo restaurant kwako ni jambo ambalo lipo ndani ya moyo wako, kwa sababu wewe mwenyewe ni mpishi bora. Umesema ni nyumba, we mwenyewe unapenda nyumba. Huwezi kuandika biashara ambayo unasema mimi nitaifanya wakati wewe mwenyewe unaichukia. Ukiona nyumba unachukia, hupendi, hautapiga hatua. Kama una kipaji nayo, weka alama ya vema. Kama hauna, weka alama ya mkasi. Kama hauna uhakika, weka alama ya kiulizo. Sifa ya nne kwenye hilo jedwali, kwenye sifa ya nne, je, hiyo biashara inahitaji mtaji mdogo wa wastani na ina uwezo wa kutengeneza faida ya wastani 10%, 20%, 30% tunaikubali. Kama inahitaji mtaji mkubwa sana, weka alama ya mkasi. Inawezekana kwa mazingira yako, kwa mazingira yangu, hizo pesa hazipatikani. Kama mtaji wake ni wa kawaida mdogo, weka alama ya vema.
Kama hauna uhakika, weka alama ya kiulizo. Kwa hiyo pitia kwenye bidhaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Sifa ya tano, ushindani. Ukiuza hiyo bidhaa, ushindani wake ukoje? Ni mkubwa, ni wa kati ama ni mdogo? Kama ushindani wake ni mkubwa, manake ni watu wengi wanauza na wanaweza wakauza kwa bei ya chini kuliko bei yako, weka alama ya mkasi. Kama wauzaji ni wachache ama wewe unaweza ukaiuza kwa bei nzuri kuliko wao na ukapata wateja, weka alama ya vema. Kama huna uhakika, weka alama ya kiulizo. Sifa ya sita, je, hiyo biashara unaifahamu? Uliwahi kujifunza? Uliwahi kuisomea? Uliwahi kwenda kupekua vitabu? Uliwahi kwenda kwenye YouTube ukajifunza kwa watu ambao waliwahi kuifanya hiyo biashara? Unajua utapata wapi mzigo? Unajua utauza wapi? Masoko yake unayajua? Bei zake unazijua? Kama unaufahamu ama uliwahi kuitenda hiyo biashara siku za nyuma, unajua jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka, weka alama ya vema. Kama hiyo bidhaa hauna uhakika nayo, kama unaijua ama huijui, weka alama ya mkasi. Halafu tunaenda kwenye sifa ya saba na ya mwisho. Sifa ya saba na ya mwisho inafanana na mafuta ama inafanana na pipa la mafuta. Je, mteja akiitumia atarudi tena baadaye ama akishaipata leo ni baada ya miaka 7 ndio anakuja kununua kaangio tena likishatoboka? Kwa hiyo mzunguko wa pesa unakuwa mgumu, kwa sababu unachokiuza ni kitu ambacho kitakuchukulia muda mpaka mteja aje kukumbuka kununua tena. Kama kinafanana na mafuta, kinafanana na tairi, kinafanana na ice cream, weka alama vema. Anatumia, anarudi, anatumia, anarudi, anatumia, anarudi. Kama sio rahisi kurudi akishanunua hiyo bidhaa, itamgharimu miaka kadhaa, weka alama ya mkasi. Kama hauna uhakika, weka alama ya kiulizo. Sawa. Kwenye hiyo bidhaa, kwa mfano ile bidhaa ya kwanza ya ukwaju, hiyo karatasi inayofuata. Unaona nimeweka vema 1 2 3, nikaandika 3 chini ya 7. Sasa weka maksi kwenye kila bidhaa. Iliyopata maksi 1 chini ya 7, weka 1 chini ya 7. Kama ina vema 1, 1 chini ya 7. Ikiwa na vema 2, 2 chini ya 7. Ikiwa na vema 3, 3 chini ya 7. Fanya hivyo. Halafu tutafute microphone tumalize zoezi.